Kurudia mtihani wao wa KCSE sasa wanaweza kuanza kujiandikisha kuanzia Jumatatu ijayo kupitia barua. Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC litangaza kwamba mchakato wa usajili utaanza tarehe 27 Januari na kumalizika tarehe 21 Februari mwaka huu. Misururu hii ya mitihani ya katikati ya mwaka itatoa nafasi kwa watakaotaka kuhitimu kabla ya kuondokea kabisa mfumo wa elimu wa 844. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi ana uketo wa taarifa hii.
Ni afueni kwa wanafunzi waliozoa alama duni kwenye mitihani ya awali ya KCSE. Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC limetoa mwongozo na ratiba ya jinsi mitihani hiyo ya kila mwezi Julai itakavyofanyika. Kupitia barua kwa vyombo vya habari, afisa mkuu mtendaji wa KNEC David Njengere alisema kwamba mtandao wa usajili utafunguliwa kuanzia Jumatatu ijayo na shughuli hiyo ya usajili itaendelea hadi tarehe 21 Februari. Aidha, aliongeza kuwa kutakuwa na ada ya usajili ya shilingi 7,200 itakayolipwa kupitia mtandao wa eCitizen.
The examination will target candidates wishing to repeat the KCSE examination and those who may have missed sitting in examinations due to sickness or other unexpected hardships.
Watahiniwa watahitajika kuwasilisha nakala za vitambulisho vyao vya kitaifa, cheti cha kuzaliwa au pasipoti. Pia watahitajika kuwasilisha vyeti vyao vya KCPE pamoja na vyeti vyao vya awali vya KCSE pamoja na picha ya pasipoti. Wanafunzi wanaofanya mtihani wa KCSE kwa mara ya kwanza hawataruhusiwa kuufanya mtihani huo wa mwezi Julai. Watakaofanya mtihani huo wa KCSE wa mwezi Julai watapewa alama pamoja na vyeti kulingana na kanuni zilizopo za mtihani wa KCSE. Vyeti vya mtihani wa KCSE vitatolewa kwa wanafunzi watakaorudia masomo 7 au zaidi. Watakaorudia chini ya masomo 7 watapewa karatasi ya masomo walioyarudia kama ilivyo kwenye kanuni zilizopo za mtihani wa KCSE. Andrine Kilemi, TV47.